Father, we thank you and we bless your name this wonderful day. Thank you for your love and for your care and for your protection. We thank you and we bless your name as we continue, my Father. We pray that you may minister to us and let your Holy Spirit, my Father, speak unto us. In the mighty name of Jesus, we do pray and also believe.
Amen. Amen.
Hallelujah. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Hakuna wa kuinuliwa aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Nani kama wewe Bwana?
Nani kama wewe?
Nani kama wewe Yahweh?
Nani kama wewe?
Nani aliye na nguvu kama zako?
Nani kama wewe? Hakuna kama wewe. Bwana wa mabwana, hakuna kama wewe. Bwana wa mabwana,
Nani kama wewe Yahweh?
Nani kama wewe?
Nani ainuaye?
Nani kama wewe? Hakuna kama wewe. Bwana wa mabwana, hakuna kama wewe. Bwana wa mabwana, hakuna kama wewe. Bwana wa mabwana, hakuna kama wewe. Bwana wa mabwana,
Nani kama wewe Bwana?
Nani kama wewe?
Nani mwenye nguvu Yahweh?
Nani kama wewe? Hakuna kama wewe. Bwana wa mabwana, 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 hakuna kama wewe. Bwana wa mabwana.
Pokea sifa Bwana.
Haleluya. Hakuna aliye kama wewe Bwana. Hallelujah. We Worship your holy name, O God.
Kama wewe El Shaddai, mwanzo na mwisho ni wewe Yesu, hakuna wa kulinganishwa na wewe Baba.
There is none like you, King of glory. We adore your holy name, my Father. Tunakushukuru asubuhi ya leo Bwana, maana wewe ni mkuu na hakuna awezaye kama wewe Bwana.
Ni wewe unatutosha Bwana, unatujua na majina yetu ni wewe Yesu.
Pokea heshima na utukufu Bwana, wastahili, unastahili juu ya miungu yote.
Tunakusifu na kulihimidi jina lako Haleluya.
Wewe ni Bwana, wewe ni Mungu na utazidi kuwa Mungu nyakati zote, haubadiliki kamwe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Asante. Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Yahweh, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Hakuna wa kufanana na Yesu.
Oh, hakuna wa kufanana nawe.
Hakuna wa kulinganishwa na Yahweh.
Hakuna wa kufanana nawe.
Mwanzo tena mwisho ni wewe Yahweh.
Hakuna wa kufanana nawe.
Anayetupenda ni wewe Bwana.
Hakuna wa kufanana nawe.
Tumwinue
Oh, na tumwinue, na tumwinue, hakuna wa kufanana nawe.
Na tumwabudu Yahweh.
Oh, na tumwabudu, na tumwabudu, hakuna wa kufanana nawe. Haleluya. Oh, hakuna wa kufanana nawe. Haleluya. Oh, hakuna wa kufanana nawe. Oh, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, hakuna wa kufanana nawe. Oh, wewe watosha, wewe watosha, haleluya, hakuna wa kufanana Wewe Bwana, hakuna, hakuna na hakutakuwa Jehova, hakuna wa kufanana nawe.
For your protection, Lord. We worship you, my We glorify you, Lord. We worship you.
Haleluya, haleluya, haleluya. Asante Yesu. Oh, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. We worship your holy name this evening, oh God. Twasema ni asante kwa ajili ya wema wako Bwana. Twasema ni asante kwa ajili ya damu yako Jehova. Kama haingelikuwa ni wewe Bwana, hatungekuwa mahali hapa Jehova.
Jioni ya leo tunasema wewe wastahili sifa, heshima na mamlaka zote ni zako.
Kwa hivyo tuko na kila sababu ya kulishukuru na kuliinua jina lako Yesu, kwa kuwa wewe umekuwa mwema na mwema katika maisha yetu Jehova.
Pokea sifa na utukufu na heshima na mamlaka, yote ni yako asubuhi ya leo.
Tunakushukuru kwa yote Bwana uliotutendea Jehova.
Ni asante kwa uaminifu wako, ni asante kwa
Jioni ya leo Bwana, katika ibada hii tunakualika ukaweze kuwa pamoja nasi Jehova.
We thank you, Lord.
Katika ibada hii Bwana ukaonekane Bwana, ukatutangulie Jehova, ukakutane na mahitaji yetu, ukakutane Jehova na yote tutakao kutolea hapa.
Katika jina la Yesu
Dhabihu zote Bwana twaziweka kwako Bwana, ili ukaweze kuzipokea, maana wewe ni Mungu.
heshima na yote ni in the mighty name of
Tunakushukuru, tunakuinua, na ni katika jina la Yesu Kristo tuseme amina.
Amen.
Haleluya, tushangilie Bwana kwa makofi, shangwe na vigelegele kwa Yesu, maana ni mwema. Maana yeye amekuwa mwema. Haleluya, tumuinue Bwana katika jina la Yesu. Tumpigie Bwana makofi tunapoenda kuimba wimbo wa sifa. Haleluya. Haleluya. Oh, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema, imba. Bwana wa ainuliwe, ametenda mema. Tuimbe, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema Bwana.
Heshima zote na utukufu, maana wewe ni Mungu. Tunakupenda Bwana, umeinuliwa zaidi ya yote, wewe ni Mungu. Twasema ni asante kwa ajili ya damu yako, asante kwa ajili ya nguvu yako Bwana.
Ni asante kwa wema na fadhili.
Twasema ni asante kwa upendo wako, twasema imo nguvu katika damu ya Yesu.
Pokea sifa kutoka mioyoni mwetu. No matter about the Jesus, tunakuheshimu.
Kuna nguvu,
In the mighty name of Jesus. We thank you, Lord.
nguvu ya ajabu damu mwa Yesu Kristo, imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu msalabani mwa Yesu. Imo nguvu, haleluya, nguvu, nguvu ya ajabu damu, haleluya, mwa Yesu Kristo, imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu msalabani mwa Yesu. Tunakuabudu Bwana, tunakuabudu, twakuabudu wewe, tunakuabudu Bwana, kuabudu Bwana, tunakuabudu tukisema wastahili ewe Bwana. Haleluya, unastahili Bwana, wastahili ewe Bwana, oh, wastahili ewe Bwana, kupokea, kupokea, pokea utukufu. Haleluya, asante Bwana, pokea utukufu wote Bwana, maana ni wako. Tunakupenda, tunakuinua, tunakushukuru kwa yote Bwana uliotutendea Bwana. Tunakukaribisha Bwana, ukae pamoja nasi, ukawe mgeni wetu Bwana, ukatunenee kulingana Bwana vile unataka Mungu wa Israeli. Tunaomba Bwana kibali chako na neema yako Bwana. Tunaomba Bwana ukaweze kutufungua ili tukaweze kusikia kutoka kwa mtumishi wako Bwana vile unataka Bwana tuishi na tukae. Asante kwa ajili ya damu yako, asante kwa upendo, asante kwa nguvu zako. Hakuna mwingine aliye kama wewe Bwana, umetukuka zaidi ya yote, wewe ni Mungu. Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen.
Bwana Yesu na asifiwe. Haleluya. Hata siku ya leo Bwana wetu ni mwema, atupenda, atufikiria mambo mema, na ndiposa tuko hapa ndiye tuweze kuwa na ushirika na Mungu, kwa kuwa mahali wawili au watatu wamekusanyika, neno la Mungu lasema yeye ni pamoja na wao. So yeye ni pamoja na sisi, na akiwa miongoni mwetu, kama vile alikuwa miongoni mwa wale walihudhuria harusi huko Kana ya Galili, kile walikosa kwa sababu walikosa divai. Divai, na mamae akaenda kwake akamwambia hawana divai. Naye Yesu akasema, niko na nini na wewe mama, kwa sababu wakati wangu hujafika. Lakini mama hakukufa moyo, alienda kwa wale walikuwa wakishughulika na hiyo harusi, na akawaambia chochote atakawaambia fanyeni. Na yeye akaenda. Naye Yesu akaenda kwa hao Walishughulikia chakula, akawaeleza wajaze hizo nyungu, zilikuwa sita na zilikuwa za kuosha miguu au kunawa miguu. Akawaambia wajaze maji, na baada ya kujaza maji na kujaa kabisa, aliwaambia sasa choteni mpelekee yule ambaye anasimamia chakula. Na wakati walipeleka kwa yule alikuwa amesimamia hiyo chakula ya harusi, na akaonja, akasikia hiyo divai ilikuwa nzuri zaidi hata kuliko ile ya mbele. Na diposa akaenda hata kwa mwenye harusi akamwambia kama njia ya kumshauri, akamwambia vile inafanyika kwa kawaida, mtu anatoa divai iliyo nzuri kwanza, na watu wakikunywa na waonekane wameshiba. Sasa anatoa ile isiyo nzuri kabisa, ile ya second class, ndiye waendelee kuitumia. Lakini ile inakuja ya kwanza inastahili iwe nzuri, iwe na utamu zaidi. So mahali Yesu ako, shida zile zilioko Bwana Yesu anazitatua. Kama alitatua hiyo shida ya chakula, ni shida gani hawezi kukumalizia wewe, kukutatulia wewe ile ulio nayo? Na yeye ako pamoja na sisi, kwa sababu mahali wawili au watatu wamekusanyika, yeye ni pamoja na wao. So mahali ulipo, hata ukiwa kwako nyumbani, Yesu ako huko pia. Hata ukiwa safarini, Yesu ako huko tu. Hata ukiwa umeketi mahali na unakula, Yesu angali pamoja na wewe. Kile kinahitajika ni umjulishe ni nini unahitaji, ni nini shida yako ilivyo, shida yako ni nini wakati huu, naye ni tayari kukutatulia hiyo shida. Because mahali Yesu aliendelea au alienda, when he was walking on this earth, mahali popote, the Bible says, mahali alienda, he did good, alitenda mema everywhere alienda, alitenda mema. Alikuta huyo mtoto wa mjane amekufa huko jiji hiyo Nain, na akamfufua. Hata ingawa mama alikuwa analia akifuata jeneza hiyo, alikuwa analia, lakini wakati Yesu aliwaona, the Bible says he had compassion upon the mother. Akaona kweli huyu mama na hakukuwa na mtoto mwingine na huyu amekufa, akawa na huzuni hata Yesu. Na akiwa na huzuni, he had compassion. He told those who are bearing the coffin wasimame, akawaambia wasimame. Na yeye alikaribia, na ilikuwa laana kugusa jeneza wakati mtu ameingia na akiwa amekufa. It was a curse. It was not supposed to be that way. But Jesus had to overcome that problem. Alienda kwa huyo akamuambia, sasa amka. Na huyo mtoto aliyekuwa amekufa akaamka, akampatia mamaye. So because Jesus was there, kwa sababu mahali kulikuwa na shida, Yesu akaonekana, na akiwa ako hapo sasa anatatua hizo mashida. So mahali wewe uko, hata kukiwa na shida, Jesus is there. Yesu ako huko na wewe, atakutatulia shida yako. Na amefanya hivyo kwa watu wengi, na alifanya hivyo hata wakati alitembea kwa hii nchi.
Alifanya mambo makuu. Kwa hivyo hata kwako atafanya. So all what you have to do is to trust in God. Hata wakati huu wa shida, so this pandemic, kuna shida ya magonjwa ulimwengu wote, si hapa kwetu tu Kenya, si hata hapa Nakuru peke yake, na kaunti zile zingine zimetajwa 5. Hii shida iko kila mahali, lakini tunajua tuna mmoja aliyoshinda, naye ni Yesu, aliyoshinda kifo na mauti, akafufuka siku ya tatu na akasema yote imekwisha. Na hata wakati alifufuka akasema ya kwamba amepewa mamlaka yote ya mbingu na ya nchi. So akawatuma wanafunzi wake waende wakahubiri. When he has already got the power and authority over every other evil things. Kwa hivyo tunaamini ya kwamba sisi ni zaidi ya washindi, kwa sababu tuna yule aliyoshinda na yeye ni Yesu. So siku ya leo ningetaka tusome neno la Mungu kutoka kwa kitabu ya Mungu iliyo takatifu. Tutasoma kutoka Luka 13 aya yake ya 22. Hapo ndiye tunaanza. Na neno la Mungu linasema, naye alikuwa akipita katika miji na vijiji, akifundisha katika safari yake kwenda Yerusalemu. Mtu mmoja akamuuliza, je, Bwana, watu wanaokolewa ni wachache? Akawaambia, jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze. Wakati mwenye nyumba atakaposimama na kuufunga mlango, nanyi mkaanza kusimama nje na kubisha mlango mkisema, E Bwana, tufungulie. Yeye atajibu na kuwaambia, siwajui mtokako. Ndipo mtakapoanza kusema, tulikula na kukunywa mbele yako, nawe ulifundisha katika njia zetu. Naye atasema, nawaambia, siwajui mtokako. Ondokeni kwangu ninyi nyote mlio wafanyaji wa udhalimu. Bwana asifiwe. Bwana abariki hilo neno lake. So siku ya leo ningetaka tufuatilie hili jambo ambaye Yesu wakati alikuwa akipita katikati ya vijiji na miji, mmoja wa watu wale walikuwa wakiandamana na yeye kuelekea Yerusalemu aliuliza swali. Akauliza, Bwana, wale wanaokolewa ni wachache? Alitaka kujua the number, kama watakuwa wengi au watakuwa wachache. Na sasa wakati aliuliza jambo hilo, Yesu alikuwa na jawabu ya kutosha, na akawaambia. Sasa hakujibu yeye peke yake kama mtu mmoja. Neno la Mungu linasema aliwaambia. Sasa ni wale wote walikuwa wanatembea pamoja na yeye. Ni kama hilo swali liliulizwa liwe jawabu kwa watu wote wale walikuwa wakisikiliza, kwa kuwa Yesu alikuwa akienda kwa vijiji na hata towns, and villages, vijiji na hata miji mikubwa, akielekea pande moja ya Yerusalemu. So sasa wakati aliulizwa jambo hili, akajibu kwa watu wote, akawaambia, jitahidini kuingia kwa mlango ulio nyembamba, kwa sababu njia ni pana, hata mlango ni mpana, ambaye unaelekeza watu mahali ya upotofu, mahali ya kifo, mahali ambaye hakuna tumaini. Lakini mlango ambaye unapeleka watu mahali kulipo na uzima wa milele ni nyembamba, hata njia ni nyembamba. Ndiposa watu wachache tu ndiye wanaufuata au wanauona. Wale wanaufuata ni wachache, lakini ule ulio mpana ni wengi wanaufuata, ni wengi wanaufuata. The Bible also says ya kwamba kuna njia inaonekana kama ni nzuri kwa watu wengi, lakini mwisho wake ni kifo. There is a way which seems to be good kwa watu wengi, wanaona ni njia nzuri waifuate, lakini the end of it is death. Lakini the narrow road is where you need to squeeze in order to enter. Hata kuna wimbo watu wanaimba ya kwamba ukiwa na mizigo hutaweza pita kwa huo mlango. Ni lazima uweke mzigo kando ndiye utoshe kwa hiyo njia ambaye ni nyembamba. Because you have to leave all the baggage behind. Na kile tunawaambiwa na neno la Mungu tuache ni maovu, mambo yale haifai mbele zake Mungu. Hiyo ndio anatuambia tuiache, ndiye tuweze kuingia mbinguni, kuingia mahali Kristo Yesu alienda kutuandalia. Kwa sababu si kila mmoja ambaye ameingia, amezaliwa hapa duniani ataweza kuingia mbinguni. It's only those who have decided that they are going to enter through the narrow gate. They will reject the things of the world, mambo ya dunia, yale ambaye watu wanafurahia, wanaonekana ni kama wanaifurahia, ni kama iko na mambo mazuri kwa watu. We have to deny ourselves. Ni lazima we deny the pleasures of the world. Tuache those anasa za dunia ndiye tuweze kuingia mbinguni. Because the narrow is the way. It is narrow. It is only for those who have really decided that they want to enter. Tasoma neno lingine nikiendelea katika Ufunuo wa Yohana, kwa sababu wale wataingia, wengine watafungiwa nje. Ufunuo wa Yohana 22 mstari wa 15. Ufunuo wa Yohana 22 mstari wa 15 inatuelezea kuna wale wataingia ndani na waambiwe, pumzikeni, mfurahie ufalme wenu ambaye mlitayarishiwa tangia ulimwengu uumbwe. Lakini wengine watafungiwa nje, na hao watafungiwa nje ndio hawa tunasoma kuhusu wao. Huko nje wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na hao Waabuduo sanamu, na kila mtu apendaye uongo na kuufanya. Kila mtu ambaye anaufanya uongo na anaupenda, huyo pia atafungiwa nje. Na tunajua ni watu wengi wanapenda uongo au wanasema uongo ndiye wajiokoe. Hao pia watafungiwa nje, hawataingia mbinguni. Lakini si mapenzi ya Mungu wewe ufungiwe nje, kwa sababu alilipa deni yako ya dhambi na yangu. Amelipa deni yetu sisi wote wa ulimwengu. Kile tunahitajika ni kukiri ya kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi. Kwa kuwa neno la Mungu linasema, nasimama mlangoni nikibisha, na yeyote atasikia sauti ya kubisha kwangu na akubali kufungua mlango wa moyo wake, mimi nitaingia, ndiye nikule pamoja na yeye. It is not God's will that anyone should perish. Si mapenzi ya Mungu yeyote apotee. Mapenzi ya Mungu ni wote waokolewe, ni wote waingie mbinguni, mahali Kristo Yesu alienda kutuandalia. Hataki yeyote aingie jehanamu, mahali kutakuwa kilio na kusiaga meno miaka yote. Angetaka kila mmoja amezaliwa hapa duniani awe na maisha hiyo ingine baada ya kifo ya kukaa na Yesu au na Mungu na malaika. Lakini watu watazuiwa kwa sababu ya matendo yao. Lakini kuna njia. There is a way to come back to the Lord. Kuna njia ya kurejea kwa Mungu. Na kurejea kwa Mungu ni kumuita Yesu Kristo Mwokozi, ambaye alikuja hapa ulimwenguni kutafuta na kuokoa kile kimeshapotea. Ukitambua wewe umeshapotea, Yesu ni tayari kukurejesha nyumbani, kama vile mwana mpotevu alirejeshwa nyumbani na akapokelewa na babaye. God is loving. Mungu anakupenda hata ukiwa umetenda dhambi ya aina gani. Kile anangoja tu ni wewe unene na mdomo wako ya kwamba nimetubu, nimekurejea, ninahitaji wewe Yesu unitakaze na uniokoe, ndiye niweze kuishi na wewe miaka isiyo na mwisho. So my final reading, nikiendelea na hiyo neno, nitasoma katika Wagalatia 5 mstari wa 19. Wagalatia 5 mstari ni wa 19. Tusikie pia vile neno la Mungu hapo linatushauri. Nasema, basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzuzi, husuda, ulevi, ulavi. Na mwisho inasema, na mambo yanafanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. So watu ambaye wanatenda matendo hayo yote imetajwa hapo juu hawatarithi ufalme wa Mungu. So kama ni wewe unatenda mambo hayo, Unastahili ubadilike, uachane na hayo mambo, ndiye uweze kurithi ufalme wa mbinguni au ufalme wa Mungu, kwa sababu Yesu alikufa kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Mapenzi yake ni ya kwamba yeyote amezaliwa na mwanadamu asipotee, lakini apate uzima wa milele. Na uzima unapatikana tu kwa wale ambaye wamekiri Yesu ni Bwana na Mwokozi, kwa sababu neno la Mungu linasema aliye na mwana ana ushuhuda ya kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi. Na neno pia linatuambia ya kwamba yeyote atamkana na aone haya kumtaja hapa duniani, mahali kuna watu watenda dhambi, naye Mungu au Yesu atamkana hata huko mbinguni, hatamtambua, hatasema ni wake, kwa sababu akiwa hapa duniani yeye hakujitambua ya kwamba ni wa Mungu. So tunastahili kila mmoja wetu tuwe na ushuhuda ya kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi, so that hata huko mbinguni naye atutambulishe, kwa sababu tutakuwa tumemtambua hapa duniani, hata na yeye huko mbinguni atatutambua. So sasa ni kwa wewe na mwingine ajiulize, mimi ninatembea kwa njia iliyo pana au kwa njia iliyo nyembamba? Mimi nimebeba mizigo ya dhambi au tayari nimeshampelekea Yesu huo mzigo wa dhambi ndiye anitakaze? Damu ya Yesu Kristo imeshakutakaza, kwa sababu hiyo damu ilimwagika kwa ajili yako na yangu. Na Mungu linasema ya kwamba bila umwagikaji wa damu hakuna ondoleo la dhambi. So ilimbidi Yesu Kristo aagikwe msalabani, damu yake imwagike, ndiye tuweze kutakazwa na hiyo damu. Na inatakaza dhambi ya kila aina, hata ya kuua. Kama umeua, ukitambua Yesu anaweza kukusamehe, ni kumuita tu, kwa sababu neno linasema nasimama mlangoni na bisha, yeyote atasikia sauti yangu nikigonga na akubali kufungua mlango, mimi ni tayari kuja nikule pamoja na yeye. Hata mimi pamoja na Baba tutafanya maskani yetu ndani ya huyo ambaye ameshatambua ni mwenye dhambi na amekubali kuokoka. So God is speaking to you. Yesu anakunenea wewe ambaye hujakiri Yesu ni Mwokozi. Ukimuita yeye ni tayari. He is there with you. Anataka kukuokoa. Anataka uzaliwe mara pili. Anataka uwe na tumaini la uzima wa milele. Ni wewe tu utaamua, ni wewe tu utakubali au ukatae. Lakini wakati wa mwisho sasa ataonyesha wale wameshamkataa mahali wataishi na wale wamekubali mahali wataishi, kwa sababu njia ni mbili. Kuna njia ya uzima iliyo nyembamba na kuna njia ya kuzimu iliyo pana. Mahali hakuna kitu unazuiwa usifanye. Kama ni kukula, ni kunywa pombe, unaruhusiwa. Kama ni uzinzi unaweza fanya kwa njia hiyo pana. Kama ni mambo maovu yote unafanya, lakini ukikuja kwa Yesu there is restriction. Kwena watho, what you are supposed to do and what you are not supposed to live a life. So Bwana anakupenda na angetaka kukuokoa, na kama ungetaka kuokoa sasa utaomba maombi haya pamoja na mimi, naye Bwana ni tayari kukuokoa, kwa sababu hiyo ni kazi yake. Sisi ni kukuambia, lakini kuokoa ni Yesu anaokoa.
So nataka kukuongoza kwa haya maombi na utaomba nyuma yangu na utaamini ya kwamba hayo ni maombi yako na utaokoka. Sema, Bwana Yesu, nimetambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi na nikiwa vile nilivyo siwezi kurithi ufalme wa mbinguni. Lakini Yesu, ninajua ya kwamba ulikuja hapa ulimwenguni kuokoa wote wale watakiri ya kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wao. Na kuomba unisamehe dhambi zangu zile nimeshatenda tangia utotoni wangu. Siku ya leo nimekubali kurejea nyumbani kwako Yesu, unipokee, unitakaze, unifanye mmoja wa wana wako, wale ambaye majina yao umeshaiandika kwa kitabu yako ya uzima. Nimetambua ya kwamba mimi ndiye ulikuja kuokoa, na sasa ninakushukuru hata kwa kuniokoa. Asante kwa sababu umeshanisamehe dhambi zangu na umeshaniokoa, nimeshafanyika mtoto wako. Kuanzia leo nisaidie kuendelea na maisha mapya, nikikiri ya kwamba Yesu wewe ni Bwana na Mwokozi wangu. Asante kwa kunitakaza, asante kwa kunisamehe, na asante kwa kunipa kibali niwe mtoto wako. Kuanzia leo na kuendelea, ninakushukuru kwa sababu sina hukumu moyoni mwangu. Umeondoa hiyo hukumu kwa kuniokoa na kunijaza hata na nguvu za Roho wako Mtakatifu. Niendelee mbele nikitambua wewe ni Bwana na Mwokozi, hata nikikiri kwa watu wengine yale umeshanitendea. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na nimeamini. Amen. Sasa umeokoka. Sasa ni uende kwa kanisa ambaye imetambua wokovu, na ukifika huko waambie pastor au wale wengine ambaye wameokoka, wewe umekubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wako. Hebu tuombee hata hao wengine walio na mahitaji nyumbani, kama ni mgonjwa, guza mahali ulipo na ugonjwa uumifu, uamini ya kwamba mkono wa Bwana utakufikia mahali ulipo, na Bwana atakutendea muujiza, utapona na utakuwa na afya kwa nguvu za Bwana. Sasa naomba. Baba Mungu wa mbingu na nchi, wewe ambaye watupenda na watujali, unapenda ulimwengu wote, na waona shida ambaye watu wako hapa ulimwenguni wanapitia. Na mimi kama mtumishi wako wakati huu, e Bwana, nawainua mbele zako nikileta mahitaji yao mbele ya kiti chako za enzi na cha huruma. Bwana, wahurumie, uone shida ambaye kila mmoja anapitia, kwa sababu waona. Lakini najua ya kwamba una nguvu ya kuwatatulia hizo shida na kubadilisha hizo shida na furaha yao, na hata Mungu kuwabadilishia wimbo wa kusema shida vile zimewakalia, wawe wakisema Mungu ameshanitenda mema, kwa sababu kila mahali Yesu ulienda ulitenda mema.
So ninaombea aliye mgonjwa apokee uponyaji wake katika jina la Yesu. Ninalaani nguvu za ugonjwa katika jina la Yesu. Dini za ugonjwa zikufe katika jina la Yesu. Huyo mama, huyo mzee, huyo mtoto apate nafuu katika jina la Yesu. Apone katika jina la Yesu. Kwa sababu Yesu kwa mapigo yake tulipona. Na Yesu alibeba mizigo yetu yote ya maradhi na ya dhambi. Sasa shetani aondoe mkono wake, kwa sababu Yesu alilipa hiyo deni ya shida za watu wa Mungu. Sasa apokee uponyaji, apokee nguvu katika jina la Yesu. Hata shida mbalimbali za nyumbani na hata zingine zile watu wa Mungu wako nazo, siku ya leo katika jina la Yesu Kristo ninatangaza zimetoweka katika jina la Yesu. Pokea uponyaji wako, pokea ushindi wako, pokea baraka zako. Mahali shetani amefunga milango ifunguke katika jina la Yesu. Milango ya kazi ifunguke katika jina la Yesu. Biashara zifunguke katika jina la Yesu. Na kila kazi ambayo wafanya ipanuke sasa kwa ajili ya imani katika jina la Yesu. Bwana akutende mema, Bwana akuinue na zidi kukutenda makuu. And now may the Lord bless you and keep you. May the Lord lift up his countenance upon you and give you his peace. May the Lord reach out where you are and touch you by his healing hand in the name of Jesus. Ninaamini ya kwamba umetendewa na baraka za Mungu zitazidi kuwa juu yako na utazidi kupata mema, kwa sababu Mungu wetu ni mwingi wa rehema. Rehema zake ni nyingi kwetu sisi wote, hata kwako ni nyingi. So receive that grace of God. Receive that mercy of God. Receive that victory in the name of Jesus. Hallelujah. Reach your people, Lord. Touch them and lift them up, oh God, above their problems. In Jesus' name I pray. Amen and amen. Hallelujah. Muendelee kufuatilia kipindi hiki, Revival Churches of Kenya, Nakuru Headquarter Office, na tutazidi kuendelea na ibada zetu za online. Bwana awabariki. Amen and amen.